Karibu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba 2024. Kama ambavyo nimekujulisha kwamba tutakita kambi hapa katika banda hili la Wizara ya Fedha, na nikuhakikishie kwamba leo tarehe 1, siku ya 4 tangu maonesho haya yaanze, kambi yetu inaanza hapa, na tunapoanzia tutaanza moja kwa moja kwenye idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Mimi ni Godfrey Kusolo, Ndalini Media, popote tunakufikia. Na tukifika hapo, wenyeji wangu wapo wamejitosheleza kabisa. Kwanza tutazungumza na afisa hesabu mkuu Joyce Chaki, yeye kuweza kutuhabarisha nini ambacho idara inafanya katika maonesho haya, lakini pia mtunza kumbukumbu Neema Nyipamato naye pia atatupa picha kamili ya vionjo vya maonesho haya ya Sabasaba. Hebu twende. Na nipo na jimwemwae hapa kwenye idara hii. Madam Joyce, kwanza hongereni kwa maonesho.
Asante sana mwezeshaji.
Hey, kuna shamra shamra gani zimeanza? Tunataka kujua bwana, kwenye hii idara watu wana mhasibu mkuu ndio yenyewe ina.
Huyu ndo mwenyewe kabisa. Mhasibu mkuu yuko chini ya Wizara ya Fedha na kitengo chetu ni cha pension, kiko chini ya mhasibu mkuu wa serikali.
Kwa hiyo idara ina vitengo vingi.
Ina vitengo vingi sana, viko vingi, lakini sisi ni mojawapo ya kitengo cha pension.
Hii mnatoka kitengo cha pension. Unasikiliza kama tena ukiwa mstaafu au mzee. Kitengo cha pension kinakuhusu.
Kitengo.
Twende Madam Joyce.
Asante sana. Sasa kitengo chetu cha pension kina mambo mengi. Tunashukuru mmekuja hapa tuweze kuwaelimisha wazee wetu ambao tunawalipa. Tunalipa wale wazee waliostaafu miaka ya nyuma ambao walikuwa hawachangii mifuko ya jamii, waliostaafu toka Juni, mwisho Juni 30, 2004. Kwa hiyo ndio wazee tunaodili nao, na pia tunawalipa wale wazee wastaafu ambao hawachangii mifuko, mfano wanajeshi letu la TP nani JWTZ, usalama na viongozi wakuu wa serikali ndio tunaodili nao. Kwa hiyo wazee wakija hapa tutawaelimisha vizuri, maanake wanachanganya mambo kabisa. Mtu unakuta analipa PSSF lakini anakuja kwetu. Akija hapa tutampa elimu vizuri. Tunalipa mafao ya kiuna mgongo, tunalipa mafao ya disability, wale wanajeshi ambao wanaumia maofisini kule. Tunalipa pia wale wanaofia kazini, yani wakiwa kazini, mfano wewe uko kazini hivi alafu ukapata jeraha au ukafa, tunalipa mke wake na familia mpaka na wenyewe mpaka wenyewe wanafariki.
Kama fidia
Tunalipa wazee wa mikataba, kuna wanaopata mikataba political contract, hawa wabunge tunadili nao. Pia tunalipa malezi kwa wale ambao unakuta kuna namna mbili, unakuta anafanya kazi amefia kazini, lakini ameshafikia ule muda wa kulipwa, tunalipa mirathi na malezi wale tegemezi. Pia tunalipa wale ambao mtu alishastaafu, tunampa kifuta jasho miezi 36 tangu anapofariki, tunamlipa mjane au mgane, wote wawili
wanafaidika.
wanafaidika. Lakini wengi wanajisahau, saa ingine wanapotezea, anaona ni hela ndogo, lakini si hela ndogo ile serikali inatoa kwa ajili ya kumpa pole na kumfuta machozi.
Futa machozi, futa machozi hicho ambacho ni haki yao kupata.
Yes. Ni haki yao kupata.
Na umesema hapo wengi wanakiacha tu, wanakichukulia poa tu.
Wengi wanakiacha, kwa hiyo wakifika hapa hata ni serikali.
Ikikiachwa inakuwaje? Hebu tuambie vizuri Dada Joyce hapo.
Ikikiacha ni serikali tu inaendelea kufaidika.
Na kwenye miradi yake.
Inaendelea tu.
Lakini lazima mwafikishie elimu ya kutosha.
Wakija hapa watapata hiyo elimu na wataweza. Unakuta watu wengi wameshaelimika kiasi, unakuta mtu ameshafariki toka 90 na anakuja sasa hivi.
Sasa hivi.
Tunatoa ushauri kwamba anapofariki watoe taarifa hazina ndogo. Kuna kila ofisi ya hazina ndogo kila mkoa, akienda pale atapewa maelekezo, nifanyeje nifanyeje, alafu anapata kile kitu chake.
Na wazee wao kwenye masuala ya malipo ya pension kumekuwa na kama sintofahamu ya malipo hivi. Wengine wanaingizwa mkenge kabisa. Wengine wanaibiwa pesa zao. Hiyo ikoje?
Yani hiyo ndio mbaya zaidi, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya matangazo, tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha, na kuna namba ya simu ambayo tutawapa, tutaitaja.
Na mnaishughulikia vipi? Yeah.
Hakuna. Na hao wazee wenyewe wameshafanya kazi serikalini, wanajua kabisa huwezi kutoa hela ili faili lako lisogezwe. Hizi huduma ni bure kabisa. Sijui wanakuwa na madawa, mimi sijaelewa kitu kinakuaje. Kwa sababu wewe umeshafanya kazi, lakini bado unakuja mzee, nitumie 60,000, sijui laki ngapi ili nisogeze faili lako. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini labda ni utaratibu, yanachelewa malipo labda wakati mwingine, na mzee yuko mkoani, yuko kijijini kule.
Yaani sasa hivi tuko vizuri mno. Akija hapa namwangalia mzee, umeshalipwa. Yaani tunaenda kidijitali sasa hivi. Yaani sasa hivi hatutembei na makaratasi. Na Wizara ya Fedha yenyewe ndio mambo yenyewe wanafanya, ndio wana mifumo. Kwa hiyo sasa hivi ni ta ti ta ti, kila kitu kinaenda.
Ujumbe wako wa mwisho sasa kwenye maonesho hayo yameanza kunoga haya, Madam Joyce.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba wazee wasikubali kutapeliwa. Wazee waelewe wako kwenye position gani. Ulishafanya kazi serikalini, leo hii unaambiwaje nipe hela nikupe mafao yako? Na pia wakifika hapa watapata elimu kwamba kuna wengine wanakuja kwetu lakini hao ni wa PSSF, wengine wanaenda PSSF lakini ni wa kwetu. Kwa hiyo wakija hapa watapata elimu nzuri ya kujua mimi niko upande gani.
Haya, kabla ya kutoka hapa katika idara hii ya mhasibu mkuu wa serikali, mtunza kumbukumbu anatuambia nini? Hebu nikupeleke kwake tupate neno nzuri sana, kwa sababu kwenye pension hapa ni pa muhimu sana. Madam Neema, hongereni kuja kwenye maonesho.
Asante sana.
Nini tujifunze kwenye kumbukumbu?
Kwenye kumbukumbu tunawakumbusha tu kwamba hakuna utapeli. Tunatunza kumbukumbu zetu vizuri sana, hakuna utapeli wowote. Tuko kidigitali sasa hivi, kila kitu tunatumia kwenye mfumo. Hakuna utapeli wowote wa kuibiwa, kwa sababu kumbukumbu zetu tunaishi nazo huku kwenye kompyuta zetu. Hakuna utapeli wowote. Tunachotaka kuhakikishia, hakuna utapeli wowote. Ukiona kuna dalili za kutapeliwa, kama umetumiwa meseji au umepigiwa simu na unaona kabisa simu hii haiwezi kuwa ya kutoka kwetu, unaweza kutupigia kwa simu namba 0262 16 00 00, 0262 16 00 00. Hapo utaweza kutuuliza maswali yako yote kuhusu mafao na maulizo yoyote pale ambapo unahisi kwamba kuna message umepata au umepigiwa na simu na mtu yoyote ambao unahisi kwamba sio wa kwetu, tutaweza kukusaidia. Asante.
Kwa hiyo Madam Neema, orodha ya watumishi wote ipo, maana hifadhi imehifadhiwa sehemu salama.
Ndio, vifaa viko salama,
Maana watu wengine wanasema bana, hizo ofisi wakati mwingine kuna ujanja, mtu alishafariki na anaendelea kulipwa.
hakuna ujanja wowote. Sasa hivi tunaongea na mfumo, kila kitu kinaonekana kwenye mfumo hapo, hamna utapeli wowote wa kujichanganya hapo, hamna, kila kitu kinaonekana vizuri.
Kumbukumbu ziko na jukumu lake nini hasa kwenye kitengo hicho cha kumbukumbu?
Jukumu la kutunza kumbukumbu za wastaafu kwa urefu zaidi mpaka pale mstaafu atakapofariki. Tuna jukumu la kutunza, kuziweka sawa ili kutusaidia pale baadaye kwa ajili ya wastaafu kupata majibu yao husika, pale wajane wanapokuja kudai malezi yao kwa ile miezi 36 au miaka 3, tunakuja tunakumbuka, tunarejea kumbukumbu zetu, tunamlipa stahiki yake.
Wakati naongea na Madam Joyce, tuligusia swala la kuandaa wazee hawa kustaafu.
Joyce, yeah.
Kwenye kumbukumbu huku mnawashirikishaje wazee kabla ya kustaafu, kuwapa zile tahadhari kwamba mnaelekea kustaafu, mnapaswa kufanya haya, kuwekeza kabla ya kutoka, ili mkija kupata mafao yenu sasa mnaendelea kuchipua tu. Neema, hilo likoje kwenye kumbukumbu?
Kwenye kumbukumbu huku kuna barua tunawapa baada ya kustaafu, tunaziita barua za tuzo. Huwa zinaonyesha kwamba mstaafu amelipwa kiasi gani, anatakiwa kupewa kiasi gani, anatakiwa kustaafu lini. Zinakuwa zina maelezo kidogo ya mstaafu. Ile inaweza ikamsaidia kwamba kujua mimi mstaafu cheo changu ni fulani, na kiwango hichi cha fedha ambacho natakiwa kulipa kwa pensheni, natakiwa kulipwa mpaka muda gani. Inakuwa kinaelewesha kila kitu kwenye ile barua ya tuzo. Barua ya tuzo ya kustaafu huwa inamuelezea mstaafu kwa ufupi na kwa maana zaidi.
Naam, tukiwa ndani ya banda la Wizara ya Fedha leo hii ikiwa ni siku ya nne maonesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam Sabasaba, tumepata fursa ya kuzungumza na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CPA Dr. Charles Kichere. Hebu tuambie, umetembelea Idara mbalimbali za banda hili la Wizara ya Fedha. Umefurahishwa na nini?
Nimetembelea banda la Wizara ya Fedha, nimepitia idara mbalimbali, sehemu zote kusema kweli nimefurahishwa nazo, lakini hasa kwenye swala pale kwenye budget, idara ya budget, nimeona kuna vitabu ambavyo vinaonyesha bajeti ya serikali na ameniambia kwamba hivyo vitabu vinawekwa kwenye mtandao kiasi kwamba Watanzania wote wanaweza kaona bajeti yao ikoje, ni bajeti ya nchi ikoje. Kwa hiyo wanaweza kapitia kuona bajeti ya nchi ikoje. Hilo ni swala zuri sana, na pia wana kijitabu kidogo cha kuelezea wananchi kuhusu bajeti kwa lugha nyepesi, ile wakati mwingine tunasema ni citizen report, kwa lugha nyepesi kabisa ambayo wananchi wanaweza wakajua kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu vipaumbele vya serikali ni vipi. Hii inasaidia katika uwajibikaji. Sisi wengine katika mambo ya uwajibikaji tunataka kuona transparency kwenye maeneo kama hayo. Mfano ikiwa transparency ya government budget, basi ni swala zuri sana kwetu. Lakini pia nimepita kwenye mifumo ya fedha ya serikali kwa maana GPG na MUSE jinsi wanavyofanya kazi, nimefarijika pia. Maeneo mengi nimepita kwa CMCA, wale watu wa mitaji ya serikali, mitaji ya yani ile soko la sio soko la mitaji, wale ambao wanaandaa CMCA, Tanzania Capital
Soko ya fedha.
soko la fedha. Nimeona pale na wenyewe wako wamejipanga vizuri, wanaonyesha mambo yao vizuri. Nimefika PPRA, maeneo yote idara zote ambazo na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha, kusema kweli wamefanya maonyesho yao yanakuwa ni mazuri sana. Kuna vipeperushi, kuna maelezo mazuri, kwa kweli nimefarijika sana.